Mheshimiwa Kolimba Lweza.
Mheshimiwa Mkurugenzi na Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nipate ufafanuzi katika migogoro ya mipaka ya eneo la Kisopwa. Nimehudhuria sehemu nyingi katika migogoro, lakini majibu ninayopata ndani ya halmashauri yako naona yanakuwa tofauti kabisa na vitu ambavyo kihalisia. Mgogoro huu mpaka sasa hivi uko kwa Mheshimiwa Rais, lakini katika makabrasha nikiangalia nakuta bado hata halmashauri majibu yake si yani mimi niko vizuri zaidi hata hawa ambao nakufuatilia. Sasa naomba nijue, nipewe ufafanuzi tu kwamba je, mgogoro wa mipaka eneo la Kinaziei, Kisopwa na Mloganzila, nikiwa kama nikiangalia umuhimu wake kwa mradi wa Muhimbili ambao unaweza ukanufaisha manispaa ya Ubungo. Sasa huko katikati ya mipaka, nataka naomba nipate ufafanuzi huo.
Mkurugenzi.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, labda tu niseme yeye mwenyewe Mheshimiwa Diwani amesema mgogoro kwa Mheshimiwa Rais. Sasa ili tuweze kuwatolea ufafanuzi lazima tupate majibu kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambayo hatujapata mpaka sasa. Kwa hiyo nikaanza kutoa ufafanuzi halafu kaja kupingana na maelekezo yatakayotoka kwa Mheshimiwa Rais, itakuwa nakosea sana. Kwa hiyo tusubiri tupate hayo majibu, maadamu mgogoro uko kwake, ukishafika basi tutataarifiana.
Asante, unanyongeza Mheshimiwa Lweza?
Ndio.
Kwa kifupi.
Sawa. Basi nilikuwa naomba katika taarifa zenu mfute muandike hiyo ili tuweze kujua, kwa sababu katika taarifa zetu tulizonazo kwenye vitabu vyetu inaonekana katika huu mgogoro wanasema jitihada za kisiasa zifanyike kuwasiliana na Wizara za Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi kwa lengo la kukumbushia marekebisho ya mpaka kati ya wilaya za Kinondoni na Kisarawe. Kwa hiyo ijulikane kabisa kwamba Mheshimiwa Rais ana huu mzigo, ili kwamba sasa wahusika wakuu sasa tuweze kumuhimiza kwa Mheshimiwa Rais kwamba huu mzigo mpaka uko kwako. Tusitumie maneno ambayo hapa yanaonekana kabisa kwa wananchi wetu kule hatuwatendei haki. Imeandikwa hapo kama kwamba wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Kisarawe ili ziweze kutumika kama dampo. Kuna eneo la dampo pale. Maombi rasmi yawasilishwe katika kikao cha kamati ya fedha na uongozi, hatimaye baraza la madiwani. Aidha, iandaliwe ziara ya kutembelea eneo la Kisopwa ili wajumbe waone hali halisi ilivyo na endapo limevamiwa. Sambamba na hilo, iandaliwe historia ya utoaji wa eneo la Kisopwa na kuwasilisha kwenye kikao. Haya majibu sio kweli. Kwa hiyo yafutike kabisa haya.
Asante.
Yaandikwe kama alivyosema wewe. Asante sana.